Katikati ya majaribu unaendelea kumtumainia Bwana. Katikati ya magonjwa unaendelea kumtumainia Bwana. Umekataa kwenda kwa waganga. Katikati ya kudhaikiwa unaendelea kumtumainia Bwana. Katikati ya mateso unaendelea kumtumainia Bwana. Bwana hatakubali adui akushinde. Bwana hatakubali adui akuone ukianguka. Bwana hatakubali ndoa yako iishe waongee. Bwana hatakubali hiyo biashara iishe waongee. Hawatapata kitu ya kuongea, maana wanakuangalia, wanakuchunguza. Ni vile hujui. Hey, ni vile hujui. Kama kuna mtu anachunguza mwingine ni adui, anakuchunguza usiku na mchana. Angalia, umenona, umekonda, na mzee mnaongea vizuri, mnapigwa picha pamoja, na kweli huyu mama amezaa ama bado ni tasa, watoto wake ni wazima na wanasoma ama hawajasoma. Adui anakuchunguza, lakini elezea adui ya kwamba ni maandalizi tu kidogo. Siku ya Bwana ikifika lazima utashine, lazima utashine. Wewe endelea kusonga tu mbele tu, maana atangoja sana. Maadui wa Daudi walingoja sana, ndugu zake wakangoja sana. Maana alipofika kwa ndugu zake kusema ya kwamba yule ataua yule Mfilisti atafanyiwa kitu gani, wakamwambia kimbelembele, wewe kitu gani unajua kweli? Sasa mtu mdogo kama wewe hawajui kama ako na nyota, kitu gani unaelewa? Na kule kwa Sauli naye anamwambia wewe mtoto mdogo huwezi kalia kiti hiki. Na kwa kuwa Daudi alikuwa kwa maandalizi, na wewe ni Daudi wa siku ya leo, uko kwa maandalizi. Patia Goliathi time, ambia Goliathi akupe time, ambia Sauli akupe time, kwa maana unaendelea kumtumainia Bwana. Wewe ni yule unayemtumainia Bwana, lazima utashinda kila aina ya jaribu. Wanangojea waone ukiwa umekufa. Hakuna kukufa, tutaishi ni kwa ajili ya Kristo. Hata wakati wa kukula ukifika, kama haufungi, kula vizuri sana. Yaani kula kula kula, nona kabisa. Na kama ni mahali unaenda, unavaa vizuri ile ya kutisha, unashuka vizuri, mwanaume unavaa vizuri, unashine vizuri, unajipaka mafuta vizuri, unameremeta vizuri, unavaa kitenge smart, unavaa kiatu. Hey! Ndio waone Mungu wako